Elizabeth Michael aka Lulu kama wengi ambavyo wanamfahamu kupitia kazi zake za filamu, siku ya jana alikuwa mgeni katika kipindi cha Yaston Town cha mtangazaji mkongwe wa burudani nchini Salama Jabir na kinaruka kupitia EATV kila siku ya Alhamis. Lulu alifunguka vitu vingi kuhusiana na mahusiano yake pamoja na maisha yake. Anasema kwamba watu wamekuwa wakizungumzia vitu mbalimbali katika social media kwamba Lulu alimchukua Majizo wakati ana date na Hamisa Mobetto na alipelekea mahusiano ya Hamisa na Majizo kuvunjika na yeye kuingia katika mahusiano na Majizo. Lulu amekanusha na anasema kwamba yeye na Majizo waliingia katika mahusiano kipindi ambacho Majizo hakuwa kwenye mahusiano. Anasema nimefahamiana na mchumba wangu kabla watu hawajajua kama tunafahamiana. Ni enzi nilipokuwa napenda club na yeye alikuwa anasimamia club hiyo, hivyo ilikuwa rahisi kwa mahusiano yetu kuanza. Nilimkuta katoka kwenye mahusiano ambayo nilihakikishiwa na yeye kuwa yameisha. Ninaamini kumchukulia mtu mchumba ni mbegu mbovu ambayo haidumu zaidi ya miaka 5, na mimi na mchumba wangu tunaingia mwaka wa 6 sasa pamoja, hivyo si kweli kama nilimchukulia mtu mchumba wake. Unaweza ukawa na sababu ya kuchiti na usichiti, na pia unaweza usio na sababu na ukachiti vile vile. Siwezi msemea mchumba wangu kama alichiti kipindi nipo jela. Ninachojua kile ni kipindi kilikuwa kigumu kwake. Pia amegusia masuala ya kukaa jela, jinsi gani alivyopata wakati mgumu alivyokuwa jela, na amefunguka vitu vingi kuhusiana na ile kesi. Anasema kesi haikufufuliwa kama watu walivyokuwa wakisema, ilikuwepo na ilikuwa haijaitwa kumalizika, na ilibidi siku ifike mambo yamalizike, na hiyo siku ndio nilikuwa nikiombea sana. Nilihisi kwenye kifungo kipindi kile zaidi ya nilivyopelekwa ndani tena, na nikatoka sasa nipo huru. Awali, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo amefunguka Elizabeth Michael kupitia Yaston Town. Unaweza kusikiliza interview nzima kupitia Yaston Town na ukapata madini mbalimbali ambayo Elizabeth Michael alifunguka siku ya jana.